ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Katika muakhat baina almuhajirin wal ansar, kisa kinachopigiwa mfano kwenye hili ni kisa cha As-Sa'd ibn Rabi' na Abdurrahman ibn Auf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuunganisha Abdurrahman ibn Auf, ni mtu wa Makka, akamuunganisha na Sa'd ibn Rabi', akawafanya mandugu. Sa'd ibn Rabi' akamwambia Abdurrahman ibn Auf, njoo bwana, laka nisfu mali, nusu ya mali yangu ni yako, wewe ndugu yangu, na nina wake wawili. Kabla nuzul ayat alhijab, na wake wawili, angalia yupi atakupendeza nikupe mmoja, nimwache umwe wewe. Abdurrahman ibn Auf akaambia, barakallahu laka fi malika wa fi ahlik, dulluni ala suq, Allah akubarikie kwenye mali yako na familia yako, mimi tu sitaki chochote, nataka tu kuelekezwa sokoni wapi. Radiyallahu anhu. Dulluni ala suq, nielekezeni tu sokoni. Akaenda akalekezwa sokoni. Angalia tawakkul, kamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, akataka kasbul yad, kutaka kunyoshewa mikono. Mwingine akipata hiyo kuzare kama hilo nisfu mali, tusema amrija huo, yani teremka tuavuta tupati tabu. La, dulluni ala suq, ataka kasbul yad, achume kwa mikono yake, baraka ya kuchuma kwa mkono wako. Akalekezwa sokoni radhiallahu anhu, kwa ile tawakkul aliyokuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia, akawa katika matajiri. Baada ya muda kidogo akaoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona Abdurrahman ibn Auf ana sufra, athari kama ya perfume amepaka, ina rangi rangi. Amuuliza, vipi, yani tujua untoka huko huna kitu, inkuaje? Akaambia ninaoa. Ah, umeoa, umepatia mahari gani huyo mke wa watu? Na kitu kujua ntoka huko huna chochote. Mtume Abdurrahman ibn Auf akaambia waznu nawah, yani wizani ya tembe ya dhahabu. Wizani ni thamani kubwa sana, thamani kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdurrahman ibn Auf, basi aulim walau bisha, kama ushaweza kutoa mahari hiyo basi chinja hata kama ni kimbuzi, chinja hata kama ni kimbuzi.